Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Zikiwa zimesalia saa chache wekundu wa Msimbazi Simba waweze kukabidhiwa kombe lao la ubingwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Good news ya kuifahamu kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu leo Mei 19, 2018 ni kwamba Rais Magufuli amethibitisha kuwa atashiriki katika zoezi la kupokea kombe la ubingwa wa CECAFA pamoja na kuwakabidhi kombe la mabingwa wa michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara mabingwa wapya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wa Twitter wa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa amesema Rais Magufuli ataungana na wanamichezo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na nukuu alichokiandika Msigwa: Rais Magufuli leo ataungana na wanamichezo kupokea kombe la ubingwa wa CECAFA kutoka timu ya Serengeti Boys, kulipokea timu ya TSS iliyoibuka mabingwa wa pili wa dunia huko Urusi na kukabidhi kombe la mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 8 mchana. Tukio hilo la kimichezo kwa Rais Magufuli ndilo tukio la kwanza kulifanya, na Rais Magufuli ataingia katika rekodi kuwa rais wa pili kukabidhi kombe la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara baada ya Rais Mwinyi kuwahi kufanya hivyo. Kwa story na updates kama hizi endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia millardayo.com, Facebook jina Millard Ayo, Twitter tunatumia Millard Ayo underscore, Instagram jina ni moja tu Millard Ayo. Ayo.